Wakazi wa eneo la Tuwan viungani mwa mji wa Kitale wanaitaka serikali kuwatengea wachuuzi ardhi mbadala ili kuwawezesha kuondoka kwenye ardhi ya ujenzi wa hospitali. Wafanyabiashara hao walioondolewa katikati mwa jiji la Kitale ili kufanikisha ujenzi wa barabara. Collins Shitiabayi anaungana nasi mubashara kwa maelezo zaidi kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna wale wafanyabiashara zaidi ya 2000 ambao waliondolewa katika soko la BP na soko la Chanuka. Lakini licha ya kuondolewa katika maeneo hayo ili kutoa fursa kwa ujenzi wa barabara ya kisasa katika mji wa Kitale, wafanyabiashara hawa wamepiga kambi katika uwanja uliokusudiwa kujenga hospitali ya watoto na pia hospitali ya kina mama kujifungulia. Ni hospitali ambayo imekuwa hapa kwa muda mrefu, na sasa kulikuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba wanajenga wadi ya watoto na wadi ya wamama wa kujifungulia, lakini sasa kwa vile wafanyabiashara zaidi ya 2000 wamepiga kambi katika shamba hili, inakuwa vigumu kutekeleza mradi huo, huku wakazi wa eneo hili wakiitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inawatafutia wafanyabiashara hawa nafasi mbadala ya kufanyia biashara, ndiposa mradi wa hospitali iendelee bila kusumbukana. Na hapa niko na baadhi ya wakazi. Hebu utuambie nyinyi kama wakazi mlikuwa mnataka namna gani, kwa sababu pia hawa wamekuja kujitafutia tonge katika eneo hili.
Asante sana Bwana Collins. Ninashukuru kwa nafasi hii. Kwanza sisi kama wakazi wa eneo hili tunapenda ya kwamba hospitali hiyo iweze kuwepo mahali hapa ili ya kwamba iweze kusaidia akina mama wetu na watoto. Hospitali hiyo kwanza ilikuwa mradi katika fununu ni kwamba ilikuwa mradi wa World Bank. Inamaanisha kwamba kaunti ilikuwa iwape nafasi na ruhusa ya kuweza kujenga tu na hospitali hiyo iwepo iweze kusaidia hawa wananchi wa eneo hili. Wasiwasi yetu ni kwamba sasa soko imekuja. Hiyo hospitali itakuwepo ama haitakuwepo? Ni jambo ambalo linahuzunisha sana tunapoona hali hiyo ikiweza kutendeka katika hospitali yetu ya Tom Mboya.
We pia ni mkazi wa eneo hili, karibia tu hapa karibu. Je, kuna nafasi za kutosha katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba hata kama watu watakazwa na haja watapata nafasi?
Nafasi ya kujisaidia mahala hapa hatuna, sababu vyoo ambavyo tuko navyo ni vichache ambavyo inastahili tu vitumike na wagonjwa ambao wanahudumiwa mahala hapa na staff ambao wanahudumu mahala hapa, kwa sababu choo ambazo ziko ndani saa zingine maji inaweza kukosekana, na wakati wachuuzi wamekuja mahala hapa tunaona tukiwa na mpurupuko wa ugonjwa. Sasa tunaomba tu serikali iingilie, if possible, mbunge wa eneo hili aweze kuangalia ni nini inaendelea. Hatuelewi kama Wizara ya Afya iko na habari ya kwamba hao wachuuzi wako mahala hapa ama ni vitu ambavyo viko tu chini ya maji, hatuelewi kabisa. Sasa tunaomba serikali itusaidie.
Asante. Wa mwisho tafadhali, kuja tu. We pia ni mfanyabiashara, wanasema muondoke katika eneo hili. Je, mko na mahali mbadala ya kuelekea?
Sisi mimi naitwa Peter Irongo, mimi ni mwanabiashara hapa kwa muda wa miaka mingi. Sisi hatuna mahali pengine tunaweza pelekwa, ila tu ni hapa tuweza kuletwa na reinforcement team ya Trans Nzoia ndio walituleta hapa asubuhi. Sasa hatuelewi kama walipewa ama hawakupewa. Although tuko na shida mingi, hatuna mahali pa kuweza kufanyia biashara zetu. Tumekuwa tukifurushwa kila wakati, tumetolewa BP, tumetolewa stadium, sasa tumeletwa mahali hapa. Wengi wetu sasa wanatandika kwa barabara.
Naam.
Ombi langu ni kuwa serikali kuu itusaidie na serikali ya kaunti pia itusaidie.
Yes.
Tumeona wengi wamepewa sehemu kama za reli upande za Nyeri, wengine wamepewa sehemu zingine. Sisi naye pia tuna sehemu kubwa hapa ya reli, tungeomba pia pale serikali kuu ingilie kati itusaidie. Pia tuna uwanja pale ya prison, tunaweza saidiwa wanabiashara wakae mahali pale kwa muda huu mfupi ambao umebakia. Asante.
Ni baadhi ya wakazi na wafanyabiashara hapa katika mji wa Kitale wakisema kwamba japo ni ardhi iliyokusudiwa kujenga makazi ama wale wagonjwa ambao watakuwa wakifika katika hospitali hii ya Tom Mboya kupata matibabu, lakini pia hawana nafasi mbadala. Na pia kuna wakazi wanasema kwamba hata kama serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kuwaondoa baadaye, huwa inakuwa vigumu kuondoa wafanyabiashara wakati wamekita kambi eneo fulani. Hivyo basi kuna haja kwa hatua za dharura kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa wanapata nafasi mbadala na pia ujenzi wa hospitali huu inaendelea bila kupata dhiki. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Tom Mboya viungani mwa mji wa Kitale, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Mashirima.
Shukran Shitiabai hapo kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mji wa Kitale. Mtazamaji, tunapumzika kidogo.